It seems like tuko na new dictator in Africa, the first female dictator in Africa. Tumezoea madikteta kama kina Gaddafi, kina Museveni, and right now Samia Suluhu ameingia kwa list ya dictators wa Africa wenye wana control everything yenye inafanyika kwa their country. So this mama alidecide tu siku ya election wapinzani wake wote wafungwe cell, then kura ipigiwe yeye peke yake. Ni kama tu kusema lazima ashinde. 'Cause tell me why wapinzani wako wenye ni close competitors wako una decide kuwa silent kabisa wasiongee, and wakiongea you just decide ku lock them up kwa cells ndio wasimobilize watu time ya kupiga kura. And remember watu kama kina Mwalimu Nyerere walipigania sana haki ya demokrasia Tanzania, but right now Samia Suluhu ni kama ameamua akuja na katiba yake mpya juu yeye ni amri jeshi mkuu, so anatumia wanajeshi na askari vibaya, anawatumia kukandamiza haki za kimsingi za raia wa Tanzania. And again raia wa Tanzania wamedecide kuenda kwa streets ku protest about what is happening in Tanzania, but hii ni kazi bure cause dealing na mtu kama Samia Suluhu, mtu mwenye ni dictator, anytime unaweza uawa, anytime unaweza pigwa risasi. Cells zote anazion, court zote anazion, like ana dictate everything yenye inaendelea sahi. And remember kwa one of his press aliambia polisi wake live live kwa camera washughulikie vijana fulani wenye walikuwa wanaleta vurugu kwa meeting zake. And as a leader ama as a president haifai utumie mamlaka kwa njia yenye haistahili, but tunaona tu waziwazi Samia Suluhu ni mtu mwenye ashaanza kuwa dikteta mwingine mkubwa sana Afrika. Hataki country yoyote ingilie, anataka adili na Tanzania yeye kwa yeye peke yake. So I'm just thinking maybe hii ndio ilikuwa reason ya Pombe Magufuli kufa. Remember Samia Suluhu alikuwa deputy wa Pombe Magufuli before Magufuli akufe, and after amekufa story mingi zilitokea tu sana about kifo chake, and watu wenye walikuwa wameplan maybe kumuua, wengine walikuwa wanasema ni wazungu cause ilikuwa ni time ya corona, but watu wengi walikuwa wanasema ni wazungu. But before ukufe in Africa lazima tu kuna mtu mwenye ako so close na wewe alikusnitch ama aliona kuna possibility ya yeye kuinherit kiti chako, so ikakuwa tu rahisi kukumaliza ama ikakuwa tu rahisi kukufanya wewe ukufe ndio ascend into power. So people are just thinking that hii ni one of the reason why Samia Suluhu hataki kutoka kwa power after kumaliza miaka zake zingine. Kuna uwezekano wa yeye kuongeza another years ili aendelee kukaa kwa power. Remember watu kama Museveni walianza kama Samia Suluhu, and right now Museveni amekaa kwa kiti over 20 years kwa kiti. Samia Suluhu pia anaelekea kwa hiyo hiyo njia. Remember wanaharakati wa Kenya kama kina Martha Karua, Boniface Mwangi wenye walienda Tanzania kupigania the opposition leader time alikuwa amewekwa ndani na Samia Suluhu, wali end up kupigwa, kufungwa, wengine wakakidnapiwa. Up to now still wengi wao wana feel ile pain na majeraha kwa sababu ya Samia Suluhu. It's high time African leaders pia wasikuwe tuna ile tamaa ya kukaa kwa power forever, cause Africa need to change. Africa ingekuwa mbali, Africa ingekuwa tuna compete na macountries kama USA kama tu tungepata leaders wenye ni wazuri.